Boom. Yeah. All right then. Boom. Twende. Yeah, them biggie biggie, another is sticky sticky. Sticky sticky nampigia kwa kiri. Kaswiti, katamuka duiti, nakapiga beating kanalia. Hey, tua tua, tunapiga tunapiga. Hey, hey, all right then. Rrrr, don't know. Welcome back to another episode ya Mzee Buga na Sosoria, lakini Sosoria ni kama alikidnapiwa. Juu tumemtafuta town na tumusikii. Simu ukipiga unasikia turiring turi. Ni kama Sosoria hata mimi simuelewi. Sijui kama alifuata rais wa Jamhuri ya Kenya upande wa Tanzania, juu simuelewi kabisa. Sosoria, pahali popote upo, tafadhali nyosha mkono juu watu wakuone, maanake unatuchanganya sana. Hata producer karibu aende kutafuta mama. Unajua sasa tunaweza tuenda kutafuta mama na kumbe ulienda mahali ingine. Tena tujipata tumeanza kupigwa hizi mavitu na mama, tujipata tuko kwa tabu mingi sana. Mambo imechemuka hapo kwa studio leo. Mi naona mshahara ya Sosoria itabidi muhindi aniongezee nichezage naye peke yangu, maanake na dominate hii industry peke yangu, niko peke yangu kama Vera Sidika kwenye matakoli ya industry. Halo, chemuka. Nasema niko peke yangu kama Vera Sidika kwenye matakoli ya industry. Halo, Sidi Mzee Buga ana control kabisa airwaves off the radar. Yeah man, best in the world, best in the universe. Kabisa, kabisa, kabisa. Show number 1 kwenye Instagram, YouTube, TikTok, Facebook. Yeah man, best in the world. Mungu awaweke. Sitaki nikule muda wenu sana, nataka tuende haraka haraka. Leo kwenye pita pita zangu nilikuwa pale napitia mtandaoni nikaona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya His Excellency Billy William Samoei Ruto alikuwa ametembelea watu wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Wakamletea mtu mmoja anaitwa interpreter, translator. Oh, translator sio interpreter. Interpreter yule anafanya hivi sign language, interpret. Okay. Translator yule anatoa kwa Kizungu analeta kwa Kiswahili. Sasa mzee analeta hii English mingi. Unajua pale watu wajaingia hii mambo ya hii, tangu Queen akufe ni kama hii mambo ya English imepungua kidogo. Juu hata mimi saa ingine naipitisha kwa kona. Ango dhita. Yes, Felix. Wacha sasa niwaambie shida ya hawa ma translator. Unajua hii ma translation, unaenda pale kanisa unakuta pastor anasema Bwana asifiwe. Tuanze na Kizungu ndio tulete pande hii. Tuanze na Kiswahili tulete na Kizungu, sio? Bwana asifiwe. Sema tumshukuru anasema praise the Lord. Praise the Lord. Ama anasema thank you God. Mambo inachemka hapo, alafu unasema wacha ule pastor anaangalia ule mtu. Wewe wacha kuongeza chumvi wewe. Don't add the soil. Ama ni salt. Don't add the salt. Wewe mtu anamwangalia wewe. Kwani unasema ile vitu mimi sijasema? Kwani umesema namna gani pastor? Nimesema wacha kuongeza chumvi kwa story ya Mungu wewe. Don't add the salt in the story of God. Mimi nakwambia uache kudanganya watu. Kwa sababu wewe unaongeza ile vitu sijasema. Sijasema usiongeze chumvi hii ya chakula, nasema uache kuongeza ile maneno mimi sijasema. Kwa sababu sasa ile wakati na kusikiliza na wakati hii mambo inaendelea, unaleta confusion kwa kanisa. Sasa rais alikuwa pale, kabla atoe speech kwa Kizungu, ule aseme Kiswahili, tena arudie. Unajua rais wetu ni mtu anaenda Ile speech yake si eti ameandika pahali, ati anasoma akingoja, anatoa kwa akileta haraka haraka. Wale wa Tanzania sasa sijui kama wangeelewa, lakini akamwambia poa poa kabisa, nitaileta na Kiswahili tena mtaipata. Wale hawajaipata wataishikanisha baadaye. Baadaye. Sasa mambo ilikuwa imechemka hivyo. Angalia huko. Sikufuata mambo sana, lakini najua ilikuwa best in the world. Alafu leo ilikuwa utamaduni day. Kenya watu wameenjoy kabisa. Usikashinde hapo sana, maanake unajua kuwa peke yako studio na kupandisha hizi airwaves zifike hii mita bendi. Na ule mtu wa yes Belis, yes Belis hayuko hapa. Yes mzee. Yes Belis. Yes mzee. Ni kama alikidnapiwa, sijui alienda wapi. Tunangoja tusikie ripoti ya polisi ya Kimwerta. Wataona mahali ya kuwaleta hapa na Angodhita. Dufla pale yote ulipo Bombo Club. Unaangusha kampuni wewe, utabidi ufutwe wewe. Sasa jana nilikuwa hapa nyumbani, nimeenjoy kabisa mimi na boys. Tumekimbia, tumeendesha baiskeli, tukaona kiangazi imekuja sana na hakuna maji, tukaleta paka maji, tukamwaga kwa nyasi, tukaendesha bike, tukaosha compound, tukaenda kwa site kuangalia kazi inaendelea namna gani. Usiku tukasema kwa sababu kesho ambaye ni leo ni holiday, tucheze hii kitu inaitwa FIFA kwa TV, kwa sababu sasa imeingia giza, tuwezi ona mpira nje. Kaingia pale na mzee Naville, kamtandika bao zake 12, kasikia ni kama ameumwa na maini, kapoa. Akasema ana appeal. Akaleta timu ingine, akasema mimi sijui nimeweka ukarabati kwa FIFA. Akasikia tena bao 9, akanipiga 6, mimi nikampiga 9. Kubali matokeo, nikaona ameenda kunywa maji glasi 2, akakuja akapoa. Mzee Khalid akasema hata yeye ni mkali. Akachagua timu yake, ilikuwa sijui anacheza na PSG, mimi nikashika Liverpool. Nikamtandika bao zake 9, akauma 1. Mara ya kwanza hakuamini, akakuja akakaa pale kwa mtu yangu mmoja anaitwa Mzee Masai Alvin Roy, akashika pad pale, kamnyuka bao zake. Nilipiga ngapi? Nilimpiga bao kama 7. Hata hakunipiga bao, alisikia 7-0. Sasa vile alianza kuniangalia na Angodhita, nikaona watu wameanza kuniogopa. Nikamwambia sharpen your skills, wacha mimi nikae pale niwaangalie. Alvin Roy akakuwa upande ya opposition, Khalid akaingia upande ya serikali. Wakaanza shika ni mshike, shika ni mshike, nyonga ni kunyonga. Kidogo kidogo nikiwa pale nikasikia mtu amepigwa bao 3. Huyo ni Alvin alipiga Khalid bao 3. Kidogo kidogo nikasikia wametupa ile mapadi chini. Khalid amenyonga Alvin kwa shingo, nikashindwa ni nini inaendelea kwa nyumba. Nikamwambia hiyo mambo ya kupigana kwa nyumba kwa sababu imepigwa bao, wacha. Niko uwanja, mpira iko na dakika 90, hata haijaisha first half mshaanza kunyongana. Wakaenda wakakaa pale. Ikifika 75, the 75th minute, nikasikia tu pap, kijana Khalid ameruka ndani ya TV. Sijui nini iliendelea juu sikuwa naona pale, nilikuwa na watch simu yangu. Kijana ameruka ndani ya TV, TV imekuwa nyeusi, remote iko chini, pad iko chini. Kamuuliza unafanya nini kijana? Si hata sielewi. Nikamwambia hebu muona TV ni kama ina glitch glitch pale. Inaleta hii mambo ya segemnege. Ai! Kujaribu kuzima kuwasha, mimi naona imechemuka mambo. Nikasema hii ni content. Wacha ni record na kukumbusha in the near future, kwa sababu siku moja utakuja kunipigia simu watoto wako pia wameangusha gari yako mtaro ama wamechoma nyumba. Tutaelewana tu kwa hiyo style. Record video mzuri maridadi kabisa. Napeperushia kwenye anga. Sasa leo mambo imekaa hivyo. Sasa acha nikuambie, unajua vile mimi na handle situation zangu za maisha ina depend vile mimi nili handle za kwangu, kwa sababu pia mimi nilikuwa kama yeye. Mimi ni first born wa mzee. Mzee alikuwa military soldier.
Mzee alikuwa anapiga wewe mpaka unajiuliza nini ilifanyika. Iko siku moja sasa, wacha niwapatie kisa hapa. Niko na dada yangu mmoja ule amenifuata. Tumewachana na mwaka moja. Mimi nimezaliwa 91, yeye amezaliwa 92. Mzee alikuwa anacheza hii timu ya striker kabisa. Hawachanishi sana. Ango zilikuwa thita. Sasa tulikuwa tunacheza cheza pale nyumbani zamani. Na najua ile moto yetu londo londo. Unajua londo londo? Londo londo. Ni ile karatasi hii ya nylon. Nilikuwa nimewakisha moto, niliambiwa nichome. Unajua hii kuchoma takataka. Nikachukua hii makaratasi ya nylon, miti na majani ilikuwa imekatakatwa hapo nyumbani, nikaweka moto kubwa. Badala niwache moto ipoe ichomeke vitu yake vile inafaa kupoa, mimi nikaenda nikachokora chokora hii moto, nikaanza kurusha rusha hivi, ati ninachanganya hii ya chini yenye inawaka sana ichome hii ya juu, hii ya juu yenye ichomeke iende chini. Dada yangu naye ako the other side, anashika hii miti ya motamayo, anafanya fanya hivi na mimi nafanya fanya namna hiyo. Sijui ni kishetani gani ilikuja katikati ya hii mambo. Hii miti yangu pale mbele ikashika hii karatasi paper bag. Ile ilikuwa inauzwa shilingi 5 ya zamani ya green. Na najua ile karatasi ilikuwa imechorwa farasi pale nyuma, ile ya green. Ikafanya fanya namna hii, karuka juu, pap! Imebeba moto ndani, ikarukia sister yangu hapa. Wewe, ile karatasi unajua ile ni moto, ito londo londo hii nylon. Ikashika msichana wa watu wapi? Msichana anasikia naungua hapa, akafanya hivi. Kufanya namna hii ikatoa nyama na ile moto. Aya, akapiga nduru. Ile nduru dada yangu alipiga ilienda kama kilomita 6. Baba yangu hakukuwa mbali sana. Ai! Akasema ni nini? Sister yangu akasema, Aroga amenichoma. Ai! Ati amenichoma na moto ya karatasi. Mimi sasa kwanza ile vita nilikuwa najua itapigwa. Unajua kuna ile umeshapigagwa mara kadhaa. Sasa unajua leo ndio ile final. Sasa leo ndio nauawa. Kabla mzee hajakuja pahali niko, nilikuwa nimeshakojoa, mkojo yangu ikaisha yote. Inatoka upande ya left ya mguu na right. Mfereji ni moja lakini inatoka hivi. Mambo ilichemuka hapo kwa kinyasa yangu, kaptula kibamba. Nitoa mfereji ngapi? 2. Wacha baba yangu anikamate vita. Sijui alikuwa ananipiga kama terrorist. Umeona vile KDF wanashikaga hii Al-Shabaab wanatandika. Nilitandikwa vita. Iko kitu kingine ilikuwa na iko Kenya nilikuwa nasikia nikiwa mdogo inaitwa Kamjeshi. Unajua Kamjeshi? Unapigwa mpaka unajiuliza ni nani aliniambia niko uhai hii era. World War II. Hey, nilikanyagwa kanyagwa. Sasa unajua tunapigiwa wapi? Tuko huko ndani ya Masai huko. Huko ndani iko mama moja. Huyo mama ndo aliniokoa. Huyo mama Mungu amuweke. Mungu aweke huyo mama. Huyo mama alikuwa anauza miti ni shamba. Unajua miti ni shamba. Miti ni shamba, ile dawa ya kienyeji ile. Anakutengenezea miti, hata hii miti hata yeye mwenyewe hajui ni gani, sijui ni olosogon ama ni gani. Ukikunywa glasi moja kama ulikuwa na TB, kwashiorkor, pimples, kitu yote kwa mwili inapotea. Huyo mama ndiye alinisaidia. Juu mzee alinikanyaga vita, huyo mama sasa akaona mimi nitakufa. Mimi napigwa vita kabla nilie natapika. Hata sikuwa nimekula mkate lakini natapika paka mkate, cabbage. Ai, nilipigwa. Alafu najua hiyo time tulikuwa tumezaliwa, tulikuwa watatu ama tulikuwa wanne tu. Dada yangu ule last born alikuwa hajazaliwa. Sasa baba alikuwa na msichana mmoja tu, dada yangu. Sasa anasema unataka kuoa msichana wangu, the only daughter. Vijana tuko watatu magaidi. Nilipigwa huyo mama sasa akaona mahali sasa imefika, hii kijana atauawa na hii mzee. Hii mzee anapigana vita ni kama anapigana na waizi 600. Mama akasema ukigusa huyo mtoto tena Mi natoa nguo yote, na akainua hivi dress kidogo. Mzee akaona sasa ni kama hii mambo inaenda viral. Unajua kitambo haikuwa mambo ya Facebook. Viral ilikuwa inaenda hapo direct. Viral inaenda tu hapo. Mama anatoa nguo hivi anasema, "Uwe! Kama unataka kuendelea na hii vita, endelea naye, lakini tunaenda viral saa hii." Mama akasema nitaenda viral. Saa hii mimi nainua nguo yangu juu, ukipiga huyo mtoto tena. Hapo sasa ndio mzee akakubali hii mambo ya kutuliza kidogo hasira. Akapeleka ile mwingine hospitali akapakwa pakwa hii madawa, sijui ilikuwa inaitwa GV. Na najua GV ile dawa ya purple. GV, aende apakwe GV na apakwe pakwa hii Grabasin apoepoe. Lakini mimi mwenyewe ile vita nilikuwa nimeguza hiyo madakika hiyo, niliganda miezi 6. Mambo ilichemuka hapo, hata nimeumwa saa hii. Producer, mimi nimeenda kupoa bedroom. Muongeze mshahara ama nikuje niwamalizie story. Kata show kwa sababu sasa mahali imefika ni mingi sana. Ngoja kidogo kabla hujakata show. Watu endelee kusubscribe hapa kwa Off Radar. Mambo ni mingi, story ni mingi. Tuendelee kukaa town pamoja niwafunze mambo mingi. Niko na mambo mingi kwa hii Bruwain. Best in the world, Mungu awaweke. Alafu kuna mtu mmoja alisema tumsalimie ako pale Bomet, anaitwa Kibet. Big up on yourself one more time kutoka Bomet pale, mzee Kibet. Mungu aendelee kukuweka. Tunapambana kwa hali ya pilipili na ndimu. Kata show mzee.